TRA ilikuwa na watumishi 4749, lakini mpaka leo nazungumza tuna watumishi 6989 na tunaajiri watumishi wengine 1596. Kwa jumla tutakuwa na watumishi 8584 toka Mheshimiwa Rais amekuwa madarakani. Maana yake ni nini? Huduma zitaongezeka, walipa kodi watafikiwa kiurahisi, tutakuwa maeneo yote ya nchi, wilaya zote, na hii ni hatua kubwa sana. Kwa hiyo, lakini kwa kuwezesha mazingira mazuri, hata mwitikio wa kutaka kuja kufanya kazi ndani ya TRA umekuwa mkubwa sana. Tumetangaza hizi kazi 1596, lakini mpaka tunakamilisha deadline inafika mwisho, walioomba ni 135,027. Na wiki ijayo mkurugenzi wa utawala atatoa utaratibu. Na nataka niwahakikishie Watanzania tunataka the best brains ije ndani ya TRA ili haya malalamiko na uweledi uendelee kuimarika. Tutaweka mazingira ya haki, ya usawa, ili kila mtu ambaye ana sifa aweze kupata sifa, aweze kupata fursa na aajiriwe ndani ya Mamlaka ya Mapato Tanzania. Lakini lingine, fanikio lingine ni kuwatambua na kuthamini walipa kodi wanaofanya vizuri. Nyie mmeshuhudia, tumekuwa tukitoa zawadi kwa wanaofanya vizuri nchi nzima, kutambua mchango wao. Na leo nitumie fursa hii kuwashukuru sana. Unaposema ongezeko la kodi limeongezeka kwa 78% kipindi cha Mheshimiwa Rais, manake tunawashukuru walipa kodi wa nchi hii, tunawashukuru wananchi wanaodai risiti kila wanapofanya manunuzi, kwa sababu hawa ndio ambao wanaiwezesha Mamlaka ya Mapato iweze kutimiza wajibu wake. Sasa kwa kutambua hilo na kwa niaba ya wenzangu nimshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutaka kuwathamini walipa kodi. Ameamua sasa tuzo za TRA zitakuwa ni tuzo za rais kuanzia mwakani. Hii ni hatua muhimu sana na ni thamani kubwa sana kwa walipa kodi kwamba mchango wao unatambulika. Mafanikio mengine ni kusimamia usawa katika biashara. Ili biashara ziwe nzuri ni lazima kuwe na usawa, na usawa ni kupunguza, kuondoa wakwepa kodi ndani ya nchi. Nataka nichukue fursa hii kuwaambia walipa kodi wale wanao comply kwamba tumekuwa tukipambana na wakwepa kodi na tumekuwa tukichukua hatua mbalimbali. Wako wanaodhamiria kukwepa kodi, wale tumekuwa tukichukua hatua. Kwa mfano, katika kipindi cha miaka 4 tumeweza kuwapeleka mahakamani walipa kodi waliokusudia kukwepa 77, na kesi zipo ambazo tumeshinda